Mtazamaji wa CFM pamoja na Bashasha Online bana, tumepata fursa kukutana na mchambuzi wa soka na bana, kuna tetesi za usajili zinaendelea sasa hivi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tunafahamu Jonathan Sowah watu wanamzungumzia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kuhamia Wekundu wa Msimbazi Simba. Vipi mchambuzi, hii kwako imekaje?
Jonathan Sowah amesaini mkataba wa miaka 2 wa kuitumikia klabu ya Simba. Hiyo biashara tayari sio tena tetesi. Niko hapa na confirm hiyo biashara imeshakwisha. Kwa hiyo kwenye msimu wa 2025-26 so far tutamuona Jonathan Sowah akiichezea klabu ya Simba.
Vipi kwenye upande ya uchezaji, alikuwa akicheza Singida, amepata manufaa makubwa kwa kuweza kutupia kamba nyingi na yeye ni top scorer katika klabu ya Singida. Akija Simba kwa uchezaji wake, namna anavyocheza, unauonaje uchezaji wa Jonathan Sowah?
Kimsingi kwanza Sowah ni mchezaji mzuri. Yaani yeye kama mchezaji binafsi na ameshajipambanua kwenye ligi kufunga magoli 10 plus kwenye ligi ambapo amekuja kipindi ambacho ligi ilikuwa ishaanza. Hilo sio swala la kawaida, linakuonyesha kwamba ni mshambuliaji wa klasi ya juu, na kuwapata washambuliaji aina ya Sowah ni mara chache sana. Mimi kwa mtazamo wangu ukiniuliza, naweza nikasema kwa washambuliaji ambao tunao, the perfect number 9 anabaki kuwa, yani mshambuliaji yule ambaye amekamilika. Anaweza kufunga na mguu wa kushoto, anaweza kufunga kulia, kwa mguu wa kulia anaweza kufunga kwa kichwa, anaweza kufunga kwenye transition kipindi timu imenyang'anya mpira, tunataka twende tukafunge, I mean timu ikafunge kwa njia ya mashambulizi ya kushtukiza. Sowah he is perfect kwenye hayo. Kwa hiyo ambacho naweza kusema kwamba Simba wamempata mchezaji mzuri ambaye ana hiyo ability ya kufunga magoli na amesha prove hilo kwenye klabu ya Singida. Sasa kwenye namna ambavyo anaweza akaisaidia vipi Simba itategemea na mambo mengi. Cha kwanza ni namna gani ambavyo Fadlu anaweza akampa mazingira mazuri ya kucheza kwenye box la mpinzani. Hilo moja. Lakini la pili ni namna gani ambavyo Simba pia watakuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi. Na so far ukiangalia Simba msimu uliopita ni moja ya timu ambazo pia zilikuwa zinatengeneza nafasi nyingi sana. Ukitoa Young Africans, nafikiri inayofuata pia ni Simba kwa kutengeneza nafasi nyingi na kufunga magoli mengi. Kwa sababu waliokuwa na timu ambayo ilikuwa inaongoza kufunga magoli mengi ni Yanga, and then I think if I'm not mistaken inafuata Simba. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo na namna ambavyo Simba wanafanya usajili, unaona msimu wa 2025-26 Simba itakuwa ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi. Sasa kama timu ambayo Simba ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi na ina target man ambaye ni Jonathan Sowah, probably unatarajia pia anaweza kufunga magoli mengi zaidi ambayo aliyafunga msimu. Kwa hiyo mimi nasema Simba wamepata mchezaji mzuri.
Kuna baadhi ya taarifa kuhusiana na Jonathan Sowah kucheza namba 9 kwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna Ateba yuko pale klabu ya Simba. Nafasi ya Sowah kwenye kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi Simba unaionaje?
Simba kuna washambuliaji watatu. Kuna Steven Desse Mukwala, kuna Ateba, na kama hivyo Sowah akiingia watu mmoja itabidi aondoke. Na tetesi zilikuwa zinaonyesha huenda Ateba akaondoka kwenye klabu ya Simba, lakini Mukwala naye kuna vilabu vya kaskazini pia vilikuwa vinamhitaji. Lakini mimi nikiwachukua hawa watatu, yani una Sowah, una Ateba, alafu una Mukwala, kati ya hawa watatu nichague wawili. Mmoja mimi of course Sowah inajulikana kwenye uwezo amewazidi hawa wawili kwa sababu zifuatazo. Sowah ana usahihi kwenye matumizi ya nafasi. Yaani Sowah kwenye nafasi mbili anaweza kafunga moja, lakini hao wengine kwenye nafasi mbili wanaweza kakosa zote. Kwa hiyo Sowah sifa yake kubwa ya kwanza ana usahihi kwenye scoring. Yaani nafasi chache anaweza kuzitumia kufunga magoli. Hilo moja. Lakini lingine Sowah ambalo analo footwork yake ni nzuri kuliko Ateba na Steven Desse Mukwala. Linapokuja swala la matumizi ya sahihi kwenye footwork yuko vizuri sana. Na ndio maana ukiangalia hata magoli aliyofunga, kwa mfano goli alilofunga kwenye mechi ya Simba na Singida, uliona namna ambavyo alitani, jinsi ambavyo aliupiga ule mpira. Ni goli ambalo unamhitaji mshambuliaji ambaye ana daraja la juu, anaweza kufunga kwenye yale mazingira.
Hiyo ni tofauti nyingine ambayo anao Sowah na hao wengine. Lakini Sowah kitu kingine ambacho anachowazidi hawa washambuliaji wengine ni namna ambavyo yuko aggressive mbele ya goli. Unakumbuka Sowah Yanga anacheza na Medeama, Yanga alikuwa anatumia back 3. Alikuwa Job Baka I think na Mwamnyeto. Yeye alikuwa anacheza peke yake pale mbele, lakini angalia namna ambavyo alikuwa na uwezo wa kuwasumbua. Yuko aggressive, anaweza kukimbia kwenye channel ya kulia, kushoto, katikati, ana nguvu, na we all know wachezaji wa West Africa namna ambavyo wanakuwa wana nguvu. Hiyo ni culture ya watu wanaotoka West Africa, na umbo zuri. Hizo ni takriban sifa 2 mpaka 3 ambazo wanawazidi hao. Kwa hiyo mimi ukiniambia nibaki na nani, nitabaki na Sowah, alafu nitabaki mimi na Mukwala. Ateba siwezi kumuweka. Mukwala kwa nini na sio Ateba? Mukwala ni tofauti yake na Sowah ni sio kubwa sana. Mukwala ambacho anakikosa yeye tu ni pia usahihi kwenye mbele ya goli, nafasi, jinsi ya kutumia nafasi. Lakini Mukwala anaweza kukimbia kwenye channel ya kulia, anaweza kukimbia kwenye channel ya kushoto, anaweza kukimbia katikati, anaweza kuwahamisha wale masenta back wawili wakamfuata viungo wakafunga. Ambacho anakosa ndo hicho, hana tu accuracy kwenye nafasi ambazo anazipata. Kwa hiyo tactically na technically mimi nafikiri Simba kama wanamuondoa mshambuliaji mmoja itabidi wabaki na Jonathan Sowah na Steven Desse Mukwala, mimi kwa opinion yangu kama mtu binafsi.